Ndugu zangu, vita inaendelea licha ya kwamba leo ni sikukuu muhimu sana kwa ndugu zetu Waislamu, lakini vita inaendelea. Kwa nini nakwambia vita inaendelea? Trump ameshasema wazi wakati akihojiwa pale na waandishi wa habari akiwa na waziri mkuu wa Japan, maskini ya Mungu amemdhalilisha sana wakati alikuwa anauliza swali, kwa nini hakuwajulisha marafiki zake alipokwenda kuivamia Iran. Jibu lake lilikuwa ni kuwadhalilisha Wajapani wote. Akasema issue ya Pearl Harbor kwamba Wajapani ndo wanajua surprise ya Wamarekani kuliko watoto. Alafu anaongea hayo maneno mbele ya kiongozi mkuu wa Japan. Ni udhalilishaji mkubwa sana. Na kwa watu wanaojua masuala ya mambo ya demilitarization, kwamba ukishamshinda adui lazima umfanyie hichi kitu. Usipomfanyia adui demilitarization, lazima kuna siku adui atajipanga na kukuvamia, kulipiza ulichomfanya. Ujerumani walifanyiwa hicho kitu. Ujerumani ilifanyiwa demilitarization kwa ushirikiano wa Marekani na Urusi, kuua kabisa ile industrial base ya Urusi, ya Ujerumani, kwamba yani Ujerumani isiwaze kabisa masuala ya teknolojia ya vita. Japani imefanyiwa huo mchezo sababu Japani nao ilikuwa na jeshi bora sana. Sitaki niende huko, lakini wewe kuwa na uhakika kwamba vita inaendelea. Sasa kuna surprise kadhaa ambazo wa Iran wameshazionyesha. Naamini katika kitengo cha vita cha Marekani, CENTCOM, Central Commanding Center, lazima watakuwa wana discuss hizi surprise, kwa sababu very symbolic surprise, niseme hivyo, zinamaanisha sana. Kwa nini? Kwenye mitandao huku Marekani anaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye hii vita, kwenye habari Marekani anauza sana. Unajua kuna hizi video ambazo CENTCOM wanaziachia. CENTCOM ni Central Commander, ni kitengo cha vita cha Marekani wanaita CENTCOM, kifupi cha Central Commander, US Central Commander. Kuna picha zao wanaziachia kuuza ubora wa silaha zao, ubora wa jeshi lao. Hizi zina maana kubwa sana hizi video hata kwa upande wa adui. Kwa hiyo najua mitandaoni Wamarekani wamepatawala sana, lakini Iran nao wanajua, kwa hiyo wanakuwa na visurprise vyao. Surprise yao ya kwanza ndio ile ya ambayo tuseme inauza sana sasa hivi ni ile ya ndege ya F-35 kudunguliwa. Upande wa pili wakasema hapana, wamefanya emergency landing, manake wametua kwa dharura walioipata, utajua wenyewe. Surprise ya pili ni hili kombora ambalo wa Iran wamelilaunch kwenda kwenye kituo cha kijeshi cha kisiwa cha Diego Garcia. Hichi kisiwa kiko bahari ya Hindi huku, kiko mbali kabisa, lakini kinatumiwa na Marekani na Uingereza. Kwa kifupi, Diego Garcia ni base ya Uingereza, lakini tunajua Uingereza ndio Marekani. Kwa hiyo popote alipo Mwingereza nje ya Uingereza ni kama kwa Marekani tu. Kwa hiyo Marekani ana uwezo wa kupatumia anavyopataka. Kwa hiyo kuna kombora limetumwa kuelekea hichi kisiwa. Taarifa zinachanganya, wengine wanasema halikufika vizuri, yani like halikuwa successful kulengwa pale. Lakini swali linalokuja ni kwamba kuna kipindi Araghchi alikuwa anahojiwa akasema makombora yao hayana range kubwa sana. Alitaja kitu kama kilomita 2000. Sasa Diego Garcia ni kama kilomita mara mbili ya kama 3.9 au 4 kilomita kutoka Iran. Kwa hiyo ni kama vile Iran imetoa ujumbe kwamba tunaweza tukaipiga Diego Garcia. Yaani kuna ujumbe umetumwa kwenye hili kombora la kutoka Iran kwenda kwenye kituo cha kijeshi cha Diego Garcia. It's like ni kama ujumbe fulani umetumwa. Lakini tuje kwenye uhalisia wa vita sasa. Hivi kwenye kichwa cha Trump sasa hivi ni kitu gani kinamuumiza kichwa sana kwenye hii vita? Kitu kinachomuumiza kichwa kabisa Trump kwenye hii vita kwa sasa ni kuufungua Mfereji wa Hormuz, hakuna kitu kingine, kwa sababu kama Marekani na Israel wanataka at least wa prolong hii vita, wapigane kwa muda mrefu, lazima wafungue mfereji wa Hormuz. Mtu atajiuliza mfereji wa Hormuz na hii vita vinahusianaje? Kuna watu wanakuwa wanajiuliza hilo swali. Nikiwa naelezea mfereji wa Hormuz na hii vita, nataka mtu awe na picha ya mfumo wa ufahamu wa mwili wako. Ulishawahi kukanyaga mwiba ukiwa umebeba kitu? Sometimes unaweza ukaachia kile kitu kukaunta ule mwiba uliokanyaga kwa bahati mbaya, au ukakanyaga moto, cheche ya moto, au kitu umekikanyaga kikakuumiza huko chini. Taarifa za mwili wako, mfumo wa ufahamu wa mwili wako unakwambia acha kila kitu, nenda katoe kile kitu kinachokuumiza kule chini. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mfumo wa ufahamu wa mwili wako, nervous system, ni sawasawa na mfumo wa kiuchumi wa dunia. Ukiwa na hiyo picha ndio utaelewa ni namna gani Trump anaumiza kichwa kufungua mfereji wa Hormuz. Sasa kufungua mfereji wa Hormuz, kwanza kabisa NATO ameshakataa kuingilia hii vita. NATO amekataa kata kata. Nikupe taarifa yao ya mwisho kabisa, nimeiokota mtandaoni, walioitoa kuhusiana na hii vita. NATO. Joint statement from the leaders of the United Kingdom, France, Germany, Italy, the Netherlands, Japan and Canada on Strait of Hormuz. Ili tamko lao la tarehe 19 Machi 2026. We express our deep concern about the escalate. We express our deep concern about the escalating conflict. Maritime security and freedom of navigation benefit all countries. We call on all states to respect international law and uphold the fundamental principles of international prosperity and security. Umeona eh? Umeona mataifa ambayo yametoa hilo tamko eh? Basically NATO. Ka Japani si Japani ni kama Kenya kwenye umoja wa NATO, kwamba hawa ni NATO kivuli. Kwa nini NATO hawataki kuingilia ugomvi? Tuseme Ulaya kwa ujumla. Ndugu zangu, tengeneza picha kichwani mwako. Ulaya wameshajikata mkono mmoja, wamalizie na mwingine tena. Wameshagombana na Urusi, bado hawajamalizana naye. Kwa hiyo gesi wanauziana, wanajua wanavyouziana, lakini sio kwa uwazi. Supply ambayo walikuwa wanamtegemea ni Qatar na Marekani. Marekani kuna LNG yake anaileta hapa Ulaya. Sasa kuingilia huu ugomvi ni kama kuuchochea, na mtu ambaye wanatakiwa wagombane naye sio wa mchezo mchezo au sio wa mchele mchele, ni mtu anajiweza kweli kweli, na wenyewe wanajua, kwa sababu kama Iran angekuwa ni easy prey, easy target, ungekuta NATO ameshaenda fast, ameshamaliza mchezo, kwa sababu kimsingi mataifa yote NATO wamewahi kupigana nayo ni mataifa yasiyokuwa na mfumo wa kijeshi wa nchi husika, ile military industrial complex, kwamba nchi inaweza kuvumbua, kuprocess na kutengeneza silaha zake. Tuanze na Gaddafi, Saddam Hussein, sijui Syria, twende labda na kina sijui Afghanistan, kote huko walikuwa wananyonga tu. Mission yao ilikuwa ni wiki moja wameshamaliza, kinachobaki ni ile ground invasion. Unajua ukishafanikiwa kuintroduce ground invasion kwenye nchi yoyote, maanake umeshamaliza kila kitu. Sasa huwezi kuingiza ground invasion Iran, bado hujaimiliki hiyo nchi. NATO wote wanajua Iran ni mfupa mgumu. Geographically, kijiografia wako kwenye strategic position, shingo ya dunia ile. Ndio maana NATO hawataki kuingilia. Lengo la NATO, huu ugomvi usiescalate, usikuwe mkubwa sana, usiwe mkubwa, uishe mara moja. Sasa wa kushindwa ni nani? Marekani anataka ashindwe kiume, asishindwe kike kike, sijui niweke hivyo. Sasa wakati Trump anapambana kufungua huu mfereji, at least kumpa nguvu ya kuendelea kupigana, anatumia methodi gani? Kwa sababu NATO ameshakataa kuja moja kwa moja kumsaidia, wanamsaidia kwa maneno tu. Ameachia mafuta ya Urusi na Ana mpango kuyaachia mafuta ya Iran. Yes, Iran si wamewekewa vikwazo vya miaka na miaka. Kumbuka wakati hii vita inapiganwa, Iran anauza mafuta, eh? Yaani mapipa ya mafuta ya Iran yanapita pale Hormuz, yanaonekana yanaenda China vizuri tu, hayagusi, huwezi kuyagusa hata kama wewe ni Marekani, kwa sababu you need supply in the world market. Unahitaji mafuta ya kwenye mzunguko wa dunia. Kwa hiyo hata kama ya mafuta yanaenda kwa China, huruhusiwi kumzuia China kupata ya mafuta, kwa sababu bado China atakuwa na. Ndugu zangu, dunia yetu ni kama mfumo wa ufahamu wa mwili wetu. Sawa, lazima Marekani, yani wakati matanki yanajaza mafuta pale, Marekani anayaona, yanaondoka yanaenda China, Marekani anaona kabisa, huwezi kuzuia. Sasa nataka umsikilize Scott Bessent, huyu Treasury Secretary, maelezo yake ya kuiachia Iran kuuza mafuta, uwezekano. Wakishakwambia uwezekano, tayari wameshamaliza. Sasa swali linakuja, Iran atapataje lake? Iran atapata hela yake. Yaani hakuna mtu amepagawa kwenye hii vita kwenye masuala ya kiuchumi kama Trump. Ili uendelee kupigana, lazima uwe na chakula. Tuweke hivyo. Ndugu zangu, duniani tuko connected kama mwili wetu. Kidole cha mguu kikiwa kinauma, mwili mzima unauma. Tengeneza hiyo picha ndio utaelewa jinsi Trump anavyoumiza kichwa. Sikiliza Scott Bessent hapo.
We had a break the glass plan across the administration and at Treasury. We unsanctioned Russian oil. We knew that there were about 130 million barrels on the water, and we created supply that is beyond the Straits of Hormuz. So we anticipated this. We knew that there could be a temporary, and I want to emphasize temporary, choke point there. And there was 130 million barrels of floating storage. In the coming days, we may unsanction the Iranian oil that's on the water. It's about 140 million barrels. So depending on how you count it, that's 10 days to 2 weeks of supply that the Iranians had been pushing out. That would have all gone to China. In essence, we will be using the Iranian barrels against the Iranians to keep the price down for the next 10 or 14 days as we continue this campaign.
Msikia, eh? Uwezekano wa kuyaachia mafuta ya unsanctioned Iran oil. Huko ni kupagawa. Mimi hii sentensi nimesikiliza mara mbili, hata nikasema huyu jamaa amekosea au? Kwa hiyo hakuna aliyepagawa katika kushusha bei ya mafuta duniani kama Trump, kwa sababu yeye ndiye aliyelikoroga, kwa lazima alinywe. Methali za Kiswahili hizo. Financial Times kuna taarifa wameitoa. Kumbuka hivi vyombo vya habari vya magharibi, labda ni kweli kwamba kuna makampuni yanalipa dola milioni 2 kuruhusiwa kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Kama kweli taarifa ya Financial Times ni ya kweli, siwezi kukataa, maanake bado mzigo huu ambao makampuni yanalipa unakwenda kwa final consumer, yule mtu wa mwisho kununua hii bidhaa, yeye ndio anayewekewa mzigo. Kwa hiyo bado haiwezi kusaidia. Mfereji unabidi ufunguliwe utumike kama zamani. Kwa hiyo kama ni kweli, kwa sababu kuna sehemu mafuta yamekata kabisa, akina Sri Lanka huko, kuna sehemu watu mnaoishi mtandaoni mnaona kabisa watu wamekaa foleni, mafuta watu wanauziana, una booking mafuta kwamba kesho ndio utapata, leo upati. Maanake labda yani matatizo yameshaanza kuwatafuna watu. Kwa hiyo kuna makampuni yanailipa Iran pesa hizi kupitisha mafuta. Kama ni kweli Trump, Iran wanapata pesa ya kuendeleza vita kwa muda mrefu. Hii vita ni mbaya sana, kwa sababu inapopiganwa ni kwenye shingo ya dunia. Iran anaishi kwenye shingo ya dunia. Tengeneza hiyo picha kichwani mwako, ndio utaielewa Iran ilivyo muhimu, na imejitambua na ikajua thamani ya sehemu yake na inaitawala sehemu yenyewe militarily. Yes, hiyo ndio faida ya kujitambua. Kwa hiyo nataka uibiriwe namna ya kuishi kama Netanyahu anavyotuambia tupeleke democracy pale. Mshachelewa bana Netanyahu. Oil tanker company paid Iran 2 million US dollar fee for safe passage through the Strait of Hormuz, Financial Times reports. Hii sio ya uongo, hii ni kweli, kwa sababu sio kwamba mfereji umefungwa moja kwa moja. Meli za Wairani zinapita, maybe na nyingine, Wahindi pia najua wanapita pale. Yaani kama alivyosema Araghchi, maadui zetu ndio tumewazuia kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Kuna mtu atakuwa anajiuliza maadui wa Irani ni nani? Marekani, Israeli na Ulaya yote, jumuiya ya Ulaya yote, Japan, South Korea, wote hao, cha wote wa Marekani ni maadui wa Iran. Kwa hiyo uwe na uhakika Hormuz inafanya kazi, lakini kwa Iran na marafiki zake. Kama wewe sio rafiki wa Iran, toa dola milioni 2 upite. Business as usual. Hiyo ndio thamani ya kutambua sehemu yako na kuicontrol sehemu yako. Nzuri kiasi gani? Ndio maana nakuja pale pale, siwezi kusoma mpaka darasa la 12 eti sijui Moshi, lakini kuna wazungu wanaijua Moshi kuliko mimi. What a shame to my government with their school system. School system gani tunayo ya kusomea kwenda kujiuza New York na Canada huko sijui na European Union? Elimu gani hiyo? Ndio nawakumbusha Watanzania, lazima kitengo cha elimu wapewe JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, watutengenezee mitaala sahihi ya kujua mazingira yetu na kuyatumia mazingira yetu as leverage in the global stage. Tunahitaji elimu ya kutambua mazingira yetu na kuyatawala mazingira yetu kwa faida yetu, sio kwa faida ya wazungu walio New York. Mzungu anakuja kuwekeza Tanzania, manake Watanzania hawaijui, they don't know their environment better than the Europeans, right? Tukumbushane Watanzania, tusongee tu ya wenzetu. Kuna somo kubwa sana kwa Iran la kujifunza, kuna somo kubwa sana la kujifunza kwa Warasha pia. Ulaya, there's nothing you can learn from them apart from LGBTQ rights. Cha kujifunza kwa watu wa Ulaya ni namna ya kuheshimu mashoga na kuwatunza mashoga, nothing else, hakuna kingine. Na ndivyo vitu wanavyotufundisha sisi. Mashoga waheshimiwe hivi, wapewe haki zao hivi, period. Wairan watakufundisha how to leverage your environment in a global stage, namna ya kutumia mazingira yako kama silaha kimataifa ukapata wanachokitaka. Nikupe na hii ya Wall Street Journal, wanasema Saudi Arabia sees a spike to 180 US dollar oil if energy shock persist past April. Kwa maneno mafupi, kama ugomvi unaendelea, pipa la mafuta litakwenda kwa dola 180. Kumbuka ni crude oil, eh? Wametoa onyo kabisa hawa Saudi Arabia. Malizie na hii posti ambayo nikupe na huu msisitizo wa rais wa Ufaransa kwamba Ufaransa haiwezi kuingilia hii vita ya Iran, Marekani na Israeli. French President Macron, we will not take part in any forced opening of the Strait of Hormuz. Manake wao hawatakubali military kijeshi kulazimisha kufungua mfereji wa Hormuz. Unajua Amerika wana ile mentality ya kulazimisha jambo lolote wanalolitaka. Kwa akili yao wanataka waufungue huu mfereji pasipo kukubaliana na Iran anavyotaka. Kumbuka kuna wazo ambalo liko kwenye kichwa cha Trump. Kuna wanajeshi wanakuja, sijui kama wamefika, wametoka baadhi ya nchi za Middle East, walikuwa kwenye kambi huko, wanakuja kwenye ugomvi. Lengo lao ni kuja kusaidia kufungua huu mfereji wa Hormuz. Kuna option mbili nasikia. Kuna option za kuchukua hii Kharg Island. Kharg Island ni kisiwa cha Wairan, ni kisiwa muhimu sana kwenye uchumi wa Iran kwa sababu asilimia 90 ya mafuta yao yanatoka kwenye Kharg Island. Kwa kuna option ya kukichukua hichi kisiwa kwa maelezo ya Trump na military expert wake, wakichukua hichi kisiwa kama leverage, kama silaha ya kumlazimisha Iran kufungua mfereji wa Hormuz. Itawezekana? Military expert wengi wanasema ni hatari, ni kama kuwatoa sadaka wanajeshi watakao ingia katika huu mchakato wa kukiteka hichi kisiwa, kwa sababu ni sehemu iko wazi, so it's kind of like you sit in a dark. Utakuwa uko sehemu easy target kupigwa, utapigwa kirahisi sana, kwamba yani hizi drone, makombora vitakuja kirahisi sana. Ni sehemu iko wazi kwamba hapana, Utaweka kitu gani pale kuwalinda hao wanajeshi watakaohusika kwenye hiyo mission ya kukiteka hicho kisiwa? Military expert wanamwambia Trump ni hatari zaidi kusema kwamba utaufungua mfereji wa Hormuz kwa kuchukua kisiwa cha Kharg. Tuache wao na wasomi wanajua wenyewe, watatupa picha. Time will tell, wazungu wanasema eh? Muda utatupa jibu. Story nyingine ni ile taarifa ya Secretary of War, waziri wa vita wanajiita Pete Hegseth, kudai kwamba wanahitaji dola bilioni 200. Kabla ya hapo walitoa wazo wanataka dola bilioni 50. Sasa naona wamekuja na dola bilioni 200. Watu wanaulizana, si mlisema ni matembezi tu, just excursion. Sasa haya matembezi yanahitaji hela yote hii ya nini? Ndugu zangu, au ndio inakuwa vita ndefu tena? Kwa hiyo discussion kubwa ni hii dola bilioni 200 ni ya nini kama mlisema ni matembezi tu? Pete Hegseth kuna namna alijibu kisiasa, you need money to kill bad guy, tunahitaji pesa kuwaua watu wabaya. Alisema kwenye mahojiano yao alipokuwa anatoa ile press yake yeye na General Kane. Alafu kingine akawa na kama analaumu uongozi wa Biden kwamba ulitumia fedha nyingi sana au silaha nyingi sana kwenye kumfund Zelensky. Sasa hapa tuwe na akili kubwa, kuna ukweli mwingi sana. Hii vita kweli ingekuwa ni ya Wamarekani wasingeingia kwenye hii vita. Yaani tuwe na akili kubwa sasa hapa kwenye ugomvi. Huu ugomvi ni wa Israel moja kwa moja. Kwa nini? Marekani alikuwa kwenye vita na Urusi kwa miaka 4, si ndio? Kuanzia 2022 mpaka 2026 kabla hajaingia kwenye ugomvi alioingizwa na Israel. Kwenye hii miaka 4 silaha zilikuwa zinatumika kwa asilimia 80 plus ni za Wamarekani, kwa sababu NATO mzalishaji mkuu wa silaha ni Marekani. Yaani silaha hata zikitoka Ujerumani, zikitoka wapi, zote hizo ni za NATO, na main supplier wa NATO member state ni Marekani. Unajua Marekani amejitengenezea kaklabu kake, anakanyonya fedha kirahisi sana. NATO ni klabu ya Marekani kumchangia hela. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, kama huu ugomvi ungekuwa ni wa Marekani, wange buy time, wajaze masto yao silaha za kutosha, ndio waende kwenye hii vita. Kwa nini nakwambia hii vita sio wa Marekani? Sikiliza hii taarifa ya rais wa Rheinmetall CEO. Huyu ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo kwenye masuala ya uzalishaji wa silaha. If the war in Iran lasts another month, I think we will nearly have no missiles available. I think that at the moment all European, American and also Middle East stocks are empty or nearly empty. Ndugu zangu, hii sentensi ni kali, manake store zote za NATO zinakaribia kuisha au zimeshaisha. Ndiyo tafsiri ya hiyo kauli ya huyu bwana. Rheinmetall ni kampuni la uzalishaji wa silaha la Ujerumani, lakini ni incorporated in NATO. Yaani huyu yuko ndani ya NATO. Kwa hiyo anachokiongea ana uhakika kwamba store zetu zote hazina silaha. Kama Marekani alikuwa na akili kweli, ugomvi ni wa kwake, asingejiingiza kwenye ugomvi hajajiandaa. Marekani na intelijensia ya wa Israeli, kumbuka wengi wetu tumebakwa akili, the best intelligence ni Mossad. Of course ni wazuri kwa sababu unajua Mossad wamejiingiza sehemu nyingi sana kwenye dini huko kwenye nini. Kwa hiyo yeah, tunakubaliana nao kwa huku idara ya ushogani yote Mossad anaichafua chafua, lakini mimi na uhakika Mossad hajaingia vizuri kwa Warusi, Mossad hajaingia vizuri kwa wa Iran. Ndio maana hii vita inaendelea ndivyo sivyo. Sitaki kuamini Mossad ametuchafua huku ushogani tu, lakini hizo idara mbili, kwa sababu kazi ya Mossad ni kuwasaidia Wamarekani kuitawala dunia. Tumalize huo mchezo. Sasa kama kadri siku zinavyokwenda Marekani anapoteza udhibiti wa kuitawala dunia, nani wa kulaumiwa kama sio Mossad? Okay. Kwa hiyo kama Mossad walitoa information zao kwamba hii ni quick knockout na knockout imekataa, basi intelijensia yao imefeli. Manake Intelijensia yao ilikusanya taarifa ikaona kabisa kwa silaha tulizonazo fast au mchezo tunaomaliza tu. Muue Khamenei, boom, tumeingiza demokrasia, mchezo umeisha. Demokrasia ikishaingia sasa mnakuwa na ile civil war. Sehemu yote kwenye demokrasia kuna civil unrest. Mfano mzuri mtu ataniambia ni upi? Kwani Marekani kuna amani? Taifa lenye bunduki nyingi kuliko raia wa nchi. Hiyo ndio taifa linaloongoza kwa demokrasia. Alafu unakuja kunilecture mimi demokrasia ni kitu kizuri. So akili ya Mossad kwamba tukishamuua Khamenei na baadhi ya hao waliomzunguka, demokrasia itaingia, nchi itakuwa ni vurugu vurugu, haina amani. Tumeshamaliza mchezo. There's big lesson to learn from Iran leadership system. Kuna vitu vingi sana tunatakiwa tujifunze kwa Iran na mfumo wao wa kiutawala. Kwa hiyo imesha fail. Silaha walizojikadiria kwenye hii vita hazitoshi. Production ya silaha sio jambo dogo, it's a process. Iran upande wa pili walijipanga, na Iran wanataka wapigane mpaka wahakikishe hii vita ikizima, imezima moja kwa moja, haizimi kwenye mfumo wa ceasefire. Haiwi, haisimamishwi kama vita ya North Korea na South Korea. Unajua North Korea na South Korea vita haijawahi kuisha, eh. Wako kwenye ceasefire. Ndio maana Kiduku anapenda kutesti testi mizali zake kumwambia we dogo, wanaokupa kichwa uwe makini, nitakufanya kama alivyofanywa Ukraine. You see? Au anachokifanya Iran kwa Israel. So hii sentensi ya CEO wa Rheinmetall sijui ameambiwa aitoe kwa sababu huu ugomvi hauendi vizuri. Kwanza hawakuelewana kuingia, kwa sababu kama unavyoona NATO wote lukagongana, hawamsapoti Marekani. Na kama kweli hii vita ingekuwa ni ya Marekani, ndugu zangu, Wamarekani wangepiga mahesabu na watu wa Ulaya. Tumeshamkorofisha Urusi, hatuna reliable source of energy, alafu tukachokonoe tena na Qatar, kwa sababu kumgusa Iran ni kuharibu supply yetu ya Qatar. Doesn't make any sense. So ndicho kinachoendelea Mashariki ya Kati na kwa Trump. Trump kinachomuumiza kichwa kuliko vitu vyote ni kuufungua mfereji wa Hormuz. Kwa nini? Kwa sababu Hormuz ni shingo ya dunia. Ukitaka kuelewa kwa nini Hormuz ni muhimu, jua mfumo wa ufahamu wa mwili wako unavyofanya kazi. Ukipata tatizo hata kwenye ukucha wa kidole kidogo, mwili mzima unauma. Cha kujifunza nini? Tuyajue mazingira yetu kuliko wageni, tuyatawale kwa faida yetu. Waswahili, tuelimike, sio wasomi.